Naam, hujambo ndugu mtazamaji wa Mbavu TV, hapa tupo maeneo fulani ambayo tunakuja kukutana na wahuni, ambapo tuna kata ya zone 14. Kuna wajamaa ambapo wajamaa wenyewe hapa kwenye blabu hapa tutawasikiliza. Jambo,
Jambo baba, kwema huku.
mambo vipi? Ah, unaitwa nani?
Kamanda Jiwilonja Nshile.
Jo, jamaa anaitwa Kamanda Ulonja Mshile. Niambie vipi jamaa, mbona siku nyingi kwenye mtaani tunakuona kama vile unalewalewa, shida nini?
Njo tabia zangu kulewa, njo nazoea kabisa.
Kwa kulewa ndo umekuja kulewea hapa kambini au toka Kongo? Mbona Kongo ulikuwa kama vile mtulivu, watu ambao wanakujua wanakusoma vizuri, wanakufahamu vizuri, wanasema kama wewe yani ulikuwa mtu mtulivu, yani mwenye busara zake, ambao vitu ulikuwa unavifanya kabisa vinaenda sambamba. Lakini hapa kama watu wanakuzomea, ukipita mtaani watoto wanakuzomea, hawajui kama ni nini ambalo limekukumba.
Hakuna mtoto wa kunizomea mi depuis kutoka Kongo mi ni mlevi tu. Kufika Tanzania naozoea mapombe juu siwezi kuwa mlevi huku, depuis Kongo niko mlevi. Kwanza hapa naongeza sasa, naongeza zaidi, mimi ni mlevi tu.
Sasa kwa nini umeongeza zaidi? Vipi huko hawakushauri shemeji, kama wakina shemeji hawakushauri, hakuna ushauri wowote ambao wanazidi kukushauri pamoja na watoto?
Hakuna shemeji wa kunishauri sababu mi nazaliwa mbele ya shemeji. Mi niko na miaka kuzidia shemeji. Mi nilewe tu, sitakufa, mi niko tu, mi ni mufu.
Kwa ndugu Kamanda Mshile, kusema wewe umeanza kulewa mwaka gani?
Mwaka 2000 naanza kanyanga na bilevi vyote mi naanza, sababu nazaliwa 1995.
Kwa kuanzia 1995 ndo umeanza kanyaga mwaka wa 2000.
Na bangi vyote niongeza vile tu.
Kuna bangi uliongeza, na kipindi hicho ulikuwa unaishi na wazazi
Na wazazi mpaka hivi hawayakufa bote banaikala tu.
na wanajua kama wewe unatumia vinywaji vyote hivi?
Njo tabia zangu banajua, navutaka kwetu kuparsele.
Kwa na wenyewe wanachangia kukununulia hata kama ndio hivyo vilevi, kama una uhaba wa kinywaji fulani ha?
Hata mama akinituma kamanda, uende fanya kazi fulani, ifani nunulie bangi, sababu bangi njo kazi yangu.
I say ndugu Kamanda, unasema tena Kamanda Mshile eti?
Ichane tabia kamanda Mshile.
Na ndio maana watoto yani, ukisikia kwa mfano mtoto kwenye mitaani ukiwa umelewa hivyo ukinywa vinywaji vyako, wakisema Kamanda Mshile, hakunaga lolongo yoyote ya kusema kwamba
Hakuna lolote la kuongea, mi nakubali tu. Kama ni mapipi mi nabanunulia tu, navimba tena.
Kuna kipindi ambao unawanunulia mapipi unawakabidhi ili wazidi kuproud jina lako la kusema kama vile Kamanda Mshile.
Roja roja, njo tabia zangu zile. Mi sisirikaki na jina nje, najipanga mi mwenyewe.
Ndo namo mtazamaji wa Mbavu TV, hapa tupo maeneo fulani ambapo kwenye mtaa wa zone 14 hapa tuna mshikaji ambapo anaitwa Kamanda Mshile Mlevi. Ufundi wa mitambo ushikiliwa naye GAJM na mimi ni Elias Biloselegra. Unazidi kuifuata nani? Unazidi kuifuata Mbavu TV, uzidi kusubscribe na kucomment kwenye kipindi cha Mbavu TV. Hapa tupo bado hatujamtoka jamaa anaitwa Kamanda Mshile ambapo anaitwa Mlevi. Ndugu Kamanda, tuambie vipi sasa unapataje vinywaji kama hivyo kwenye mazingira hapa kambini?
Sebu. Hii ni cheko, mi nachekaga tu. E bwana, bulevi mimi najulikana. Hata sina hela mi nakunywaga. Siwezi lala bila kunywa. Hata sina hela, sababu nikipata hela mi nanunuaga tu. Siku nitakosa mi napataga tu. Bana nipatia kamanda unakuja. E bwana, patia kamanda chupa. Patia kamanda, hata sina hela mi nalewa tu. Ndio tabia zangu zile.
Ko umeshakuwa maarufu au jina hilo la ambapo limeitwa jina la Kamanda Mshile ndo limekufanya maarufu, yani kuna mashikaji na machalio wanakuja kukuchukua ili kwa kutumia vinywaji tofauti tofauti.
Roja roja, hilo ndio jina langu kabisa, Kamanda Nshile. Jina la baba na mama Wilonja wa Benjamin. Kufika kambini najipanga Kamanda Nshile na kuwa mulevi, bakisirika bananitosha banarudisha kwetu.
Ko sasa Kamanda Mshile, wewe unakunywa kwa mara ngapi kwa siku?
Kufanya nini?
Unakunywa mara ngapi kwa siku?
Mie kila siku nakunywaga, nikisirika ndio nakosa kunywa, lakini kila siku fu nipige peki. Mie tabia zangu ni kunyuka pombe ndio napendaka. Sikosaki kufula nguo, nauzaka sabuni, nafula nguo, napendeza, lakini ifo nikunywe pombe tu. Ndio vile.
Ko Kamanda Mshile, ko hauwezi ukalala bila kunywa pombe?
Ile siwezi pata busingizi imbu. Imbu iko mingi. Ifoni kunywa kwanza kadoze njo na bimba vi.
Sasa mbona kambini kila kitu kinanunulika? Kuna baadhi sio kila kununulika, sorry, kuna baadhi ya vitu vinapokelewa neti nini, sasa kuna aibu gani?
Ile neti mimi kwanza niko mshamba sana kulala kuneti. Mimi naonaga neti isa netia vukuto kuzidia shuka. Ifoni kuwa nalala wazi. Nikipokea neti mimi nauza. Nauza neti na nanunua angu kanyanga. Neti haina maana kwangu.
Sasa unaonaje watu wakikushauri kwamba Kamanda Mshile achana na pombe na ulevi au na kinywaji chochote, vipi kwako unaonaje?
Ile ni ingine mamlaka. Kwa hiyo mwenye atakuya na ile shauri alete kwanza hela, anipe hela, aseme kamanda acha pombe, sawa nitaacha. Unanipa hela ngapi? Nikwe mchuluzi, sawa. Ukinipa tena nakuwa tena mulevi juu nishapata franga.
Sasa wewe unasema kwamba mtu akitaka uache pombe inabidi akupe hela ule uwe mchuruzi. Je, kwa mfano kiwango gani unaweza kuanzia nacho kazi?
Nipe hata milioni 1 mimi narizika kwanza, nitakunywa nusu, ingine nusu natia mbotiki.
Mwenyewe anakuambia uache pombe. Sasa wewe tena akikupa milioni 1 kama vile hela ya uchuruzi, wewe unasemaje? Unanunua tena pombe na mambo mengine yanaenda tena, au si anakuambia uache complete?
Naacha kabisa. Naacha babangu.
Uhakika?
Naacha.
Na bangi?
Yesu asifiwe.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Mbavu TV, hapa wenye nyumba fazia ni ndugu GM. Hapa tunazidi kusonga na tunapeperusha habari kutoka mtaani ambapo tuna ndugu hapa ni kama vile mlevi anajiita mwenyewe Kamanda Mshile 8.
Ndio jina langu lile babangu. Sijali kabisa, usiogopele jina. Ndio jina langu Kamanda Nshile wale watale mwinobe.
Aise, tunakushukuru sana ndugu Kamanda kwa siku nyingine. Au vipi, tukuulize hoja gani ambayo unaweza, habari gani au ujumbe gani unaweza ukaupelekea kwenye Mbavu TV?
Nasema kibembe. Abana nale Mbavu TV imanye nikiita wachi. Sasa bimumu ita bili bya ovyo. Uno tumutumia achi shishile ema onde. Munamba bosulu nutangole a. Munamba milioni 1 nole a. Ntango chuluza. Na nimolewa juu osa bosulu sata. Na osa bosulu toma nimolewa bia.
Ndugu Kamanda Mshile, tunakushukuru sana.
Roja roja, na mimi nabashukuru sana Mbavu TV. Nashukuru Yesu abajalie.
Utazidi kuwa na sisi muda wote?
Roja roja, niko tayari kabisa.
Inabidi